Habari za leo wapenzi watazamaji wa channel yangu. Leo naenda kuwaonyesha jinsi ninavyopika ndizi za mzuzu mbichi kwa nazi pamoja na nyama. Kwa hiyo hii hapa ni nazi yangu tayari nishaikuna, na hizi ndio ndizi zangu naenda kuzimenya, lakini nitatumia carrot pamoja na kitunguu na mafuta na chumvi katika kupika hili pishi langu. Kwa hii hapa tayari nyama yangu ishaiva, na hizi hapa ni ndizi zangu tayari nishaziandaa. Na hapa tayari nishaanza kukaanga kitunguu pamoja na carrot ambapo tayari vishaiva, kwa hiyo naenda kuweka ndizi zangu. Basi hapa tayari nishaweka ndizi zangu, nazikoroga kidogo, yani nakuwa kama nazikaanga kidogo. Alafu nakuja kuweka maji ya uvuguvugu kidogo. Baada ya kuweka maji hayo ya uvuguvugu, nitaziacha zichemke kwa muda wa dakika 10. Halafu ndo nitakuja kuweka tui langu la nazi. Wakati ndizi zangu zinaendelea kuchemka, nitachota nyama nitaweka ili vichemke vyote kwa pamoja kama hivyo. Nitaweka na mchuzi wake kidogo, halafu nitafunika na kuviacha kwa dakika 10. Basi ndizi zetu zinaendelea kuiva kama mnavyoona, zinaendelea kuchemka vizuri, na mimi nazigeuza kidogo, halafu nazifunika tena ziendelee kuiva. Basi hapa tayari yale maji ambayo niliyaweka yamekauka, kwa hiyo naenda kuweka tui langu la nazi hili hapa ambalo tayari nishalichuja, na naenda kuliweka hapa kama ifuatavyo. Basi baada ya kuweka tui langu la nazi, ndizi zangu zinaonekana hivyo. Nitazikoroga kidogo na kuliacha lile tui la nazi liive. Yaani ndizi zinaonekana tamu hata kabla hazijafika mezani jamani, ndizi hizi ni tamu. Haya, tusubiri nazi yetu ichemke iive, halafu tutaona pishi letu litakavyoonekana. Basi hapa ndizi zetu tayari zimeshaiva kama zinavyoonekana, zimebaki na rojo kidogo, na rojo imekuwa nzito jamani. Yaani huwezi kuamini hata kama ni ndizi mzuzu tena mbichi kama tunavyoona hapo. Imemegeka vizuri kabisa. Basi na huu ndio mwisho wa video yangu hii ya pishi la ndizi mzuzu za nazi na nyama. Kama umependa video hii, usisahau kulike, usisahau kushare ili na wengine nao wajifunze. Basi kwaherini, tutaonana katika video yangu inayofuata.